Mheshimiwa Fakii Lulandala, mkuu wa wilaya ya Momba, juu ya mapokezi ya madawati 109 yaliyokamilika kati ya madawati 119 yanayotarajia kukamilika ambayo yanatengenezwa kwa nguvu za wananchi na mdau Mheshimiwa Diwani kata ya Muungano. Mheshimiwa mgeni rasmi na mkuu wetu wa wilaya ya Momba Fakii Lulandala, kwanza kabisa tunakukaribisha sana kata ya Muungano, kata yenye jumla ya mitaa mitano ambayo ni Muungano, Mkombozi, Kisangani, Nazareti na Sayuni. Kata ya Muungano inakadiriwa kuwa na idadi ya watu 10,533 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012.
Vituo vilivyopo, mnanielewa wataalamu wenzangu? Ninatamani vituo vilivyopo vingepata vifaa
Kata ya Muungano ina jumla ya shule tatu za serikali ambazo ni shule ya msingi Kisangani, shule ya msingi Mkombozi zenye jumla ya wanafunzi 2734 ambapo wavulana ni 1340 na wasichana ni 1394, na shule ya sekondari Muungano moja yenye jumla ya wanafunzi 669.
vingepata rasilimali watu.
Pia tuna shule moja binafsi ambayo ni shule ya msingi Wisdom ambayo ina jumla ya wanafunzi 209.
Vifanye kazi afu tuendelee kuongeza. Natamani kila kata
Mheshimiwa mgeni rasmi, shule ya msingi Mkombozi na Kisangani zenye jumla ya wanafunzi 2734 zinatakiwa kuwa na madawati 912, lakini madawati yaliyopo ni 415 tu. Hivyo tunakabiliwa na upungufu wa madawati 497. Kwa mchanganuo ufuatao: shule ya msingi Mkombozi ina upungufu wa madawati 342 na shule ya msingi Kisangani ina upungufu wa madawati 155. Upungufu huo unasababisha wanafunzi 1491 kukosa madawati na kukaa chini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama kata ya Muungano tukiongozwa na Mheshimiwa Diwani Sadiki Edward Kiando pamoja na waheshimiwa wenye viti, tuliamua kwenda kuwashirikisha wananchi juu ya changamoto hiyo na waliipokea vizuri na kuamua kwa dhati ya mioyo yao kuunga mkono juhudi na jitihada za serikali yao kwa kuamua kuchanga michango, ambapo kila mtaa tulikubaliana wachonge madawati 102. Lakini mpaka sasa mtaa wa Sayuni umekusanya shilingi 853,000 ambazo zimechonga madawati 28. Mtaa wa Mkombozi umekusanya shilingi za Kitanzania 700,000 ambazo tumechonga dawati 23. Mtaa wa Kisangani umekusanya shilingi 660,000 ambazo zimechonga madawati 22. Mtaa wa Muungano umekusanya shilingi 700,000 ambazo zimechonga madawati 23. Mtaa wa Nazareti umekusanya shilingi 395,000 ambazo zimechonga madawati 13, na mheshimiwa diwani ametoa kiasi cha shilingi 300,000 ambazo zimechonga dawati 10. Hivyo jumla ya madawati yaliyochongwa ni 119. Hivyo kwa mchanganuo huo, mheshimiwa diwani pamoja na wananchi wa kata yake wamefanikiwa kutatua changamoto ya madawati 119 kati ya 497 yanayohitajika. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na jitihada za mheshimiwa diwani na wananchi wake, tunaiomba serikali yako tukufu iweze kuunga mkono ili kumaliza changamoto hii ya upungufu wa madawati katika shule za msingi za serikali katika kata ya Muungano. Mheshimiwa mgeni rasmi na mkuu wa wilaya ya Momba, kata ya Muungano inakuomba uweze kupokea madawati haya ya wananchi na uwakabidhi shule ya msingi Kisangani kwa ajili ya matumizi. Asante. Taarifa hii imeandaliwa na Saidi J Saidi, mtendaji kata ya Muungano, na imesomwa kwako na Frank Samson Kabela, mtendaji mtaa wa Mkombozi. Naomba kuwasilisha.
na viongozi hawa waliopo kwa kuunga mkono juhudi hizi za Rais Samia katika sekta zote za huduma kwa jamii, elimu ikiwepo, leo mmeamua kutoa mchango, kushiriki kwa mikono yenu kununua madawati na kuyachonga kwa ajili ya watoto wenu. Hongereni sana, jipigieni makofi wenyewe. Lakini mimi nimesimama hapa kama mkuu wa wilaya kupokea madawati na kuyakabidhi kwa watoto wetu.
Ninawashukuru kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, ninawashukuru kwa kutambua wajibu wenu, ninawashukuru kwa kuwapa heshima na raha watoto wanaposoma. Asanteni sana. Na hii mnayofanya, mlianza mwaka jana kwa kujenga madarasa. Nyie mnajua Mheshimiwa Rais wakati akijenga madarasa mengi nchi nzima, na wengi wakisubiria madarasa yafike pale free bure, ninyi mlisema pamoja na madarasa kama shule hizo jirani mmepata madarasa ya EP4 na kadhalika, yale ya miradi ya COVID na mingine, mkaanzisha ujenzi wa maboma kwa mahali hapa tulipo. Lakini kwenye ukamilishaji bado Mheshimiwa Rais kupitia halmashauri ya mji wa Tunduma kwa maelekezo yake alihakikisha anaungana na nyinyi kwa maana ya upauaji na umaliziaji kwa baadhi ya madarasa. Makofi kwake tafadhali. Hiki mnachokifanya ni kwamba mmeungana na rais. Naelekeza halmashauri pamoja na madawati kuchangiwa na wananchi, halmashauri iendelee kutenga bajeti kupitia mapato ya ndani, na haya ni maelekezo ya Rais Samia. Mimi naelekeza na kwamba nitayasimamia. Iendelee kutenga bajeti ili kusaidiana na wananchi kupunguza uhaba wa madawati. Na madawati, na halmashauri itakapokuwa imetenga bajeti ya utengenezaji wa madawati, na hili tutakaa kwa kikao cha ndani kabisa, mojawapo ya shule zitapaswa kunufaika ni pamoja na shule za kata ya Muungano, kwa kuwa wananchi wake wameonyesha uhitaji wa madawati kwa vitendo. Hayo ni maelekezo na nitafika, tutakaa kwa ajili ya kujadili tunatekelezaje. Ni wajibu wetu sisi. Tunduma inakusanya mapato vizuri sana, na mwaka huu imekusanya kuliko wakati wowote. Hebu sikilizeni. Mwaka huu Tunduma imekusanya mapato, ni halmashauri ya mji imekusanya shilingi bilioni 8.5. Manispaa moja nilikuwa nasikiliza jana, manispaa manake ni mji mkubwa kuliko wamekusanya bilioni 5.5. Kuwataja sitaki, maana sipendi kesi na ugomvi na wenzangu. Manake sisi tunakusanya kumbe fedha, tunapambana kwa kiwango sawa sawa na manispaa. Ndio. Na tunafikia nusu ya makusanyo ya baadhi ya majiji. Hakuna sifa ya kukusanya kama hatuwezi kuwa baada ya makusanyo, sehemu ya makusanyo yetu lazima yarudi kwa wananchi kupitia madawati pia. Ninajua tuna miradi tunayotekeleza kwa mapato ya ndani, lakini watoto wetu wanahitaji madawati. Ndio maana naelekeza hilo litendeke, na kwa kweli lazima litendeke. Mimi kama mkuu wa wilaya, wakati wote nikiitwa na wanamuungano nitakuja haraka, kwa sababu moyo wenu ni wa pekee. Wakati nafika Momba niliambiwa kama kuna kata ngumu, ngoja nitoe siri kidogo, kama kuna kata ya watu ambao ni wapinzani basi ni Muungano. Hata mimi hiyo hainisumbui, kwa sababu unaposema wapinzani, wapinzani wa nini? Lakini baadaye nilipoanza kuishi Momba na kufanya kazi hii ya ukuu wa wilaya, nakutana na wanamuungano wanaoibua miradi mikubwa, na kwenye swala la maendeleo hawaulizani dini wala vyama vyao wala makabila yao. Na mimi sikutumwa kuja Momba kuwa mkuu wa wilaya wa CCM, maana yupo mwenyekiti wa CCM. Wala sikutumwa kuja kuwa mkuu wa wilaya wa Chadema, maana yupo mwenyekiti wa Chadema. Lakini Rais Samia aliniambia unakwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Momba, usimamie maendeleo ya wananchi wa Momba. Kama ambavyo yeye Rais Samia akijenga vituo vya afya, kwenye vituo vya afya hakuna eneo ulizwa chama, kabila au dini, wote wanahudumiwa. Kwenye shule hakuna eneo wanaoulizwa kabila, chama au dini, wote wanaingia kufanya nini? Kusoma. Na mimi mkuu wa wilaya anayemwakilisha rais, manake tuhudumie, tuwasikilize, tufanye kazi na wananchi wote wa wilaya ya nini? Wana muungano pia wakiwemo. Sasa nimegundua wana muungano kwenye swala la maendeleo hawajali chama, hawajali dini, hawajali nini. Mimi nasema kata ya Muungano ya wewe diwani, hii kata ni kata ya kuigwa, ni mfano wa kuigwa, na nitaisema popote wilayani. Ninyi kwenye maendeleo hamuulizani rangi zenu.
Muungano oye! Muungano oye! Kwa hiyo sisi ni wa moja, sisi ni wamoja, na asanteni sana kwa kazi mnazozifanya. Msome. Makofi jamani tafadhali. Nende nalo darasani sasa, dawati moja, mengine mtaingiza. Jamani, asanteni sana.
Kwa majina naitwa Terezia Wilson Bugali, ni mzazi wa kata ya Muungano. Kwa watoto wetu tumeamua kuchangia madawati watoto wetu kuongeza ufaulu, ili ufaulu uwepo, baadaye watoto wetu waje watusaidie, wawe madaktari, wawe ni viongozi wakuu wa bunge, ili baadaye waje watusaidie, kwa sababu sisi wakati unaisha tunazeeka. Kwa hiyo baadaye watatusaidia kwa ajili ya huduma, na watakuwa walimu wenyewe kuwafundisha wadogo zao wanaofuata, tunaoendelea kuzaa.